Mheshimiwa sana Baba Kiando, waheshimiwa mapadre na marehemu madekani, waheshimiwa watawa na waumini wote mlioko hapa. Awali ya yote nipende kuelekeza kwenu salamu za ndugu zenu kutoka familia ya Mungu ya Mbinga kwa nafasi ya Krismasi na mwaka mpya, na katika tukio hili la kuwapata mashemasi hawa wawili. Wanawasalimuni sana, wanawapeni heri nyingi sana na kuwatakieni matashi mema. Herini sana kwa mwaka huu. Lakini pia wanatambua baraka ambazo tunazo huko Mbinga na hapa Njombe. Juzi tarehe 30 Mbinga nako tuliwapata mashemasi wawili, na leo hapa kama hawatakataa baada ya muda mfupi tunategemea kuwapata mashemasi wawili. Kwa hiyo wameniambia, kawaambie ndugu zetu wa Njombe, sisi mwendo wetu ni uzao wa mapacha mapacha, tunaenda kwa mwendo wa pacha pacha. Na hivi mimi mzee wenu najisikia heshima ya pekee. Tena ninasali kama ingewezekana siku za usoni tupasue pacha 4 4 6 6 kusonga mbele, ionekane kweli huyo mzee wenu ana nguvu kweli ya kuzalisha. Kwa hiyo kwa baraka hizo wenzetu wa Mbinga wanawasalimuni na kuwapongeza sana na kuwapeni heri nyingi sana. Baada ya hapo basi tuone tafakari fupi kuhusiana na sherehe ya leo. Ndugu zangu wapendwa, Isaya anawatia moyo wana wa Israeli walioko utumwani Babilonia. Anawaambia kuwa pamoja na mateso wanayoyapitia, Mungu atawainua na kuwafanya kuwa taifa kubwa tena. Atawaletea nuru itakayoondoa kiza kati yao, na Mungu huyo atawafanya Waisraeli kuwa nuru kwa mataifa mengine ya kigeni. Mataifa ya kigeni yatawezeshwa kumwabudu Mungu wa kweli kwa njia ya taifa la Israeli. Utabiri huo wa Nabii Isaya unakamilika kwa ujio wa Masia aliye nuru ya kweli, na kwa ujio wake katika taifa la Israeli, watu wa mataifa yote tumeunganishwa na kuwa chini ya maongozi yake. Wa Asia, wa Ulaya na Afrika, sote sasa ni kitu kimoja. Sisemei juu ya Marekani. Marekani, kwa wale waliosoma jiografia ngazi ya juu, kwa kweli Marekani ilikuwa ni kipande cha Afrika. Ndio maana unakuta hata watu wake wamechanganyika changanyika, wako weusi wengi sana kule. Hatuzungumzii kama taifa ambalo lina utambulisho wa kiutamaduni. Mataifa ambayo yana utambulisho wa kiutamaduni ni Asia, Ulaya na Afrika. Kule Marekani kuna mchanganyiko mchanganyiko. Sasa kwa tukio la leo na kadiri ya Nabii Isaya, sisi sote tunaunganishwa kuwa kitu kimoja kwa nuru iliyotokea katika Israeli. Kutoka somo la pili, Mtume Paulo anatufundisha kuwa Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya ukombozi na wokovu wetu sisi sote. Hakuja kwa ajili ya wana wa Israeli tu au kikundi fulani cha watu. Anasisitiza kuwa Mungu hana ubaguzi, na anasema wazi wazi hilo Paulo katika somo la Mungu hana ubaguzi katika mpango wake wa kutukomboa sisi tulio Tindikiwa, kila mmoja wetu ametindikiwa, anahitaji ukombozi wa Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni watoto wake wapenzi na warithi wa ufalme wake katika Kristo. Na kwa sababu hiyo, tukiwa tumeunganishwa katika Kristo, haitakiwi tushuhudiwe tunafanya makundi makundi, tunatengeneza vikundi vikundi, vikundi vinavyolenga katika ukabila, vikundi vinavyolenga katika ukoo, vikundi vinavyolenga katika weledi, kwamba sisi ni weledi zaidi kuliko wengine. Hapana, kwamba tumeunganishwa na Kristo, sisi sote ni kitu kimoja. Hata kama alikuwa Mwisraeli na alizaliwa kati ya Waisraeli, lakini kama alivyotabiri Nabii Isaya, Mtume Paulo anathibitisha kuwa sisi sasa ni kitu kimoja, na anayethibitisha huyo amejieleza kuwa ni wakala wa neema ya Mungu kupitia Injili ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tukisonga mbele kidogo na kulitalii somo la Injili, tunakuta kuwa somo letu la Injili linaeleza juu ya mamajusi waliosafiri toka nchi zao wakiongozwa na nyota kwa ajili ya kwenda kumsujudia Masia, Masia ambaye Nabii Isaya na manabii wengine wamekuwa wakimtabiri mara nyingi. Sehemu ya maandiko matakatifu ni utimilifu wa yale yaliyotabiriwa na Nabii Isaya katika somo la kwanza. Kwa ujio wa Masia, mataifa yote yatamwelekea Mungu wa kweli. Mamajusi walikuwa wataalamu wa nyota. Injili haituambii hao walitoka wapi, walikuwa ngapi na majina yao ni yepi. Lakini mapokeo ya kanisa, kama nilivyosema hapo awali, Mungu anajifunua pia kupitia njia ya mapokeo matakatifu. Tazama jinsi anavyotumia ngazi hizi mbalimbali Mungu kujifunua kwetu. Na hapa tunaona mapokeo ya kanisa yanatupatia taarifa kuwa mamajusi hao walikuwa Melchior akitokea Uturuki Ulaya, alikuwa Baltazar akitokea Mongolia Asia, na Kaspar akitokea Ethiopia Afrika. Kwa nguvu na neema zake za ajabu, Mungu anaongoza wataalamu hawa kwa namna ya ajabu, kila mmoja toka nchi yake pasipo kufahamiana, wanakutana njiani, wanafuatana katika msafara wa kumtafuta Masia. Mtoto mfalme alipozaliwa, Mungu aliituma nyota ya ajabu huko nchi za mbali. Mungu anatuma nyota ya ajabu huko nchi za mbali. Anatumia hatua ya kwanza niliyosema jinsi Mungu anavyojifunua kwetu. Anatumia maumbile aliyoyaumba. Nyota ni kati ya viumbe ambavyo aliviumba. Na hivi ngazi ya kwanza anawapelekea nyota, kitu ambacho alikiumba. Nyota hiyo ilionekana na kutambuliwa na watu wengi, wataalamu wa nyota, lakini pia waliosoma na kuyazingatia maandiko ya kale, kuwa Masia atakapozaliwa, nyota iitwayo Masia itaonekana angani kuwaita au kualika watu wote waende wakamsujudie. Kwa ajili ya hiyo, mwandishi wa kitabu cha Hesabu anatuandikia, namwona lakini sio sasa, namtazama lakini sio karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa Masia. Kwa hiyo nyota hiyo toka katika maandiko ya Agano la Kale ilishaelekezwa, ilishatabiriwa. Hapo tunaona Mungu anavyoendelea kujifunua. Nimesema kwanza katika uumbaji wake, lakini pili katika mapokeo matakatifu, na tatu tunaona hapa akijifunua katika maandiko matakatifu. Achia mbali dhamiri. Dhamiri baadaye hao mamajusi wanaongozwa. Dhamiri ni sauti ya Mungu rohoni mwetu inayomuongoza mtu asikilize sauti ya Mungu, kutenda mema na kuyaacha mabaya. Kwa hiyo pamoja na hayo yote anayotumia Mwenyezi Mungu kujifunua kwa hawa, dhamiri pia inatumika. Anaongoza hao mamajusi Waende Bethlehem wakamsujudie mwana aliyezaliwa. Ndugu zangu wapendwa, upo uwezekano jamaa zao, marafiki zao na hata majirani zao walijaribu kuwazuia wasichukue uamuzi huo wa hatari kufuata nyota ile ya ajabu iliyowapeleka wasikokujua. Lakini wao wakitambua kuwa maisha ni safari, walikaza uzi wakijisemea, tumeiona nyota yake mashariki, twendeni kumwabudu. Pamoja na hayo, hatari, uchovu na hata umbali havikuwakatisha tamaa. Walidumu katika wito wao wa kumtafuta na kumfuasa Kristo kwa ukarimu na uaminifu wote. Lakini pia walipofika Yerusalemu walikabiliana na changamoto ya nyota kufifia, lakini pia changamoto ya kukutana na Herode aliyewapa ushirikiano wenye hila ndani yake. Anaeleza, lakini nyuma yake anaweka hila, anaelekeza, nendeni mkishamgundua yuko wapi Masia aliyeabudiwa, mkishamkuta mmemsujudia, mrudi tena kwangu ili nami niende nikamsujudie. Kumbe huo ulikuwa ni ushirikiano uliokuwa hasi wenye hila ndani yake, hata kama kwa nje anaonyesha waziwazi. Licha ya changamoto hizo, kwa furaha waliendelea na safari hata wakamkuta huyo mtoto mfalme Yesu, wakamsujudia na kumzawadia dhahabu, ubani na manemane, na adhima yao ikawa imetimia ya kumkuta Masia, kumsujudia na kumpa zawadi zao. Ndugu zangu na familia ya Mungu yote mnanisikiliza leo, kwa namna ya pekee tunaelekeza umakini wetu au tuelekeze umakini wetu katika simulizi hilo juu ya safari ya mamajusi, ambalo ndilo kiini cha sherehe ya leo Epifania. Mungu kujifunua kwa mataifa yote ulimwenguni. Yako mengi tunayoweza kujifunza toka simulizi hilo, lakini pia nao mamajusi wenyewe wanayo mengi ya kutuadilisha sisi. Nitalala katika funzo moja kutoka simulizi hilo, lakini pia katika jambo moja la kutuadilisha sisi sote kutoka mamajusi hao. Ndugu zangu, simulizi juu ya mamajusi inatukumbusha sisi kuwa Mungu ni Mungu wa safari. Narudia tena, Mungu ni Mungu wa safari, ambaye wakati wote anawataka watu wasafiri na kung'amua maisha mapya. Wakati wote Mwenyezi Mungu anataka tusafiri kutoka point A kwenda point B, tuyakute maisha mapya, na kwamba katika safari hiyo Mungu mwenyewe ndiye anayetutanguza. Mungu ndiye anayetanguzana nao wale anaoanzisha safari. Mungu ndiye anayewasindikiza. Mungu ndiye anayeongoza hao watu katika safari hiyo. Dhana hiyo ya Mungu imekuwa vivyo hivyo toka pale Mungu alipoanza kuhusiana na kumhusisha mwanadamu katika utendaji wake. Mifano michache. Mungu alimchagua Abraham na akamwanzishia safari, akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Hapo Mungu anamwanzishia Abraham safari ya kutoka katika nchi yake na kwenda pale ambapo Mwenyezi Mungu atamuonyesha. Mungu hakumtelekeza Abraham, akasafiri na Abraham katika safari yake yote. Lakini pia huyo Mungu alisafiri pamoja na Yakobo mjukuu wake Abraham, wakati ule akijisalimisha na vitisho vya kuuawa na nduguze. Haitoshi, Mungu alisafiri na Yusufu wakati ule ndugu zake wamemtelekeza na kumtupa kwenye shimo, na hata baada ya kuokolewa mle shimoni na wale wa Midiani, na akachukuliwa kushuka Misri, na kule akapata fursa ya maisha mapya, akawa afisa mkubwa sana katika ufalme wa Farao. Ndugu zangu wapendwa, habari ya mamajusi inamshuhudia tena Mungu kuwa ni Mungu wa safari. Hapo anapoanzishia safari katika mwelekeo Kuing'amua siri ya Mungu na kina katika ushirika naye. Na hata toka somo la kwanza tunamshuhudia Mungu akiwaanzishia watu waliobarikiwa naye kwa kuipata nuru yake, sasa waondoke waende kuwa nuru kwa wenzao, ili nao wawe na maisha mapya. Anaeleza, ondoka Yerusalemu uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Anamwambia Yerusalemu, ondoka ukawaangazie wengine. Mwishoni, simulizi la mamajusi linakuwa simulizi ya kumng'amua Mungu kuwa ni nani na namna gani Mungu huyo anatusaidia sisi tukafikie mahala pale ambapo hatimaye tunamkuta Mungu. Maisha yetu na harakati zetu zote ni safari ya kuelekea mahala ambapo Mungu tutamkuta. Maisha yetu yote na harakati zetu zote ni maisha na harakati za kuelekea pale ambapo Mungu tutamkuta. Lakini katika maisha hayo na harakati hizo, kiongozi wetu ni yeye mwenyewe, mwenzi wetu ni yeye mwenyewe, mlinzi wetu ni yeye mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa safari. Tunasafiri naye wakati wote ili hatimaye tumkute katika uhalisia wake. Kwetu cha kuzingatia ni kuzisoma ishara za nyakati. Kwetu cha kuzingatia ni kuzisoma ishara za nyakati, kama vile mamajusi walivyoisoma nyota ile ya ajabu katika mazingira yao, na inawapa nguvu, fursa ya kuchukua hatua ya kuanza safari. Nasi vile vile Mungu anatuonyesha ishara mbalimbali za kutuanzishia sisi safari ili tukamkute pale anapotaka sisi tuwapo. Na katika safari hiyo nimesema Mungu ndiye anayetuongoza, Mungu ndiye anatusindikiza, Mungu ndiye mwenzi wetu. Wataalamu hao wa nyota wa mwinjili Mathayo walikuwa makini katika kuzisoma ishara za nyakati katika mazingira ya ulimwengu uliozunguka. Wakajikuta wameanzishiwa safari yenye tija, na Mungu akasafiri nao na hatimaye akawazawadia ukamilifu na kilele cha ufunuo wake katika nafsi ya mwana wake, mfalme wa amani aliyezaliwa. Tazameni Mungu anavyotuongoza. Mungu anatuongoza tupate kumjua, kung'amua, tupate ufunuo wake kwa ukamilifu, ngazi kwa ngazi, katika mazingira yetu, uumbaji wake, katika dhamiri zetu, katika maandiko matakatifu, katika mapokeo, hatimaye katika nafsi ya mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo aliye utimilifu na kilele cha ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Mungu atupe nini? Mungu atupe nini? Misaada yote tunapata ya kumng'amua Mungu, misaada yote tunapata ya sisi kutusindikiza pale ambapo Mungu yuko. Sharti kama nilivyosema ni kuwa makini kusoma ishara za nyakati, na hiyo ndio maana ya Epifania. Na kwa sababu hiyo funzo tunalopata katika simulizi hili ni kuwa Mungu yuko pamoja nasi akitujia katika matukio mbalimbali ya maisha yetu, maisha yanayotujia yenye sura zote mbili, sura ya furaha au sura ya machungu. Tunapopata furaha ni sehemu ya ufunuo wa Mwenyezi Mungu, na hata tunapopata machungu ni sehemu ya ufunuo wa Mungu. Mara nyingi tunapopata machungu, mathalan tunapatwa na ajali, mwelekeo wa kwanza ni kutafuta kosa la kiufundi katika mashine au katika dereva. Hatutafiti Mungu anataka nini, anataka kutueleza nini katika jambo. Wakati wote tunaweza gari likosa breki au nini, lakini hatuendi mbali zaidi. Kwa tukio hili Mungu alitaka kutueleza nini? Hilo yatupasa kulitambua. Na kwa hiyo muhimu kwetu kuyatafasiri hayo katika mwanga wa Mungu. Hivyo funzo la kwanza kwetu na niliyotaka kazeni hilo, Mungu wetu ni Mungu wa safari. Anatuanzishia safari sisi wanadamu katika utendaji wake, safari ya kumng'amua taratibu taratibu mpaka tumng'amue katika uhalisia. Kwetu ni kushirikiana naye kama mamajusi walivyoshirikiana naye, hata baadaye Wakangamua jinsi Mungu alivyo katika uhalisia, wakamshika mtoto Yesu, wakamwona mtoto Yesu, hata kumpa zawadi zile katika hali ya kibinadamu kabisa. Pili, mamajusi wanatuadilisha nini? Mamajusi wanatuadilisha tuwe karimu na wabunifu katika maisha na harakati zetu za kusafiri pamoja na Mungu. Kilichowasaidia mamajusi kulifikia lengo lao ni fadhila ya ubunifu wao. Licha ya magumu na changamoto walizokabiliana nazo, safari ndefu na ngumu, nyota kupotea kwa kipindi, ushirikiano mdogo na hasi na usiohalisia toka kwa Herode, mamajusi walikomaa kudumu katika safari yao. Hawa wanatufundisha kila mmoja wetu kuitika wito wake wa kumtafuta na kumfuasa Kristo kwa ukarimu na ubunifu. Haitakiwi kukata tamaa. Mungu ndiye anatuanzishia safari ya wito wetu na ndiye anayesafiri pamoja nasi katika wito husika, iwe wito wa ndoa, iwe wito wa utawa, iwe wito wa upadre. Nia yetu ikiwa njema, neema za Mungu haziwezi kukosa. Tunachodaiwa ni kuwa na ukarimu wa moyo na ustahimilivu katika magumu na changamoto. Mwisho wake tunakutana na Mungu alivyo. Sasa niwageukie vijana wangu hawa wawili, wapendwa wateule wa daraja takatifu wa Ushemasi. Safari yenu ya wito huu mtakatifu wa upadre inalingana kabisa na ile ya mamajusi. Safari yenu hii ya kuijongea altari ya Bwana imekuwa ndefu na bado ni ndefu, yenye milima na mabonde na ya kuchosha, lakini hamkukata tamaa. Kama ilivyokuwa kwa mamajusi, ninyi mnatakiwa muda wote kufuata maongozi ya Mungu katika huduma zenu na maisha yenu kwa ujumla. Nimesema hamtembei peke yenu, hamsafiri peke yenu. Wito huu ameanzishia Mwenyezi Mungu, safari ya wito ameanzishia Mwenyezi Mungu. Yuko pamoja nanyi, ni mwenzi wenu, anawaongoza, anawasindikiza na kuwapeni nguvu. Basi mdumu, muwe wadumifu katika kuyafuata maongozi ya Mungu aliyowapeni. Yeye ndiye atakayekamilisha hayo aliyoanza ndani yenu, na sio kwa juhudi yenu na sio kwa nguvu zenu. Masia kwa msaada wa taaluma, mamajusi kwa msaada wa taaluma yao na utamaduni wao waliweza kumng'amua Kristo alipo na wakamkuta. Ninyi kama wachungaji watarajiwa, mtawakuta kondoo katika tamaduni zao aina aina. Zichambueni tamaduni hizo na mzitumie kama nyenzo muhimu katika utume wenu. Jana nilisema ninyi Yesu anawatumeni kuendeleza utume wake, na Yesu alifanya katika mazingira na tamaduni za watu, na katika kufanya kazi katika mazingira na tamaduni za watu alipata kung'amua changamoto za watu ambao amekuja kuwahudumia. Ndio maana katika Injili ya Mathayo anasema baadaye, baada ya kuzunguka huko na huko kwenye miji na vijiji mbalimbali, akawakuta wale watu wamechoka na wametawanyika kama watu wasiokuwa na mchungaji, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kama Yesu asingalizunguka zunguka katika mazingira na kuona tamaduni zao, asingeliweza kuikuta changamoto hiyo. Hivyo Yesu anatuma ninyi kuendeleza kazi yake, na kazi mtafanya katika tamaduni za watu, katika mapokeo ya watu. Chambueni tamaduni hizo, chambueni desturi za watu, ili muweze kuyakuta mahitaji ya watu ambao mnawachunga. La sivyo hamtaweza. Muwe makini katika kusoma ishara za nyakati. Yesu wakati wake alikuwa na muda mgumu kutembea huku na huku. Ninyi wakati wenu ni wakati rahisi sana kutembea huku na huku. Yesu hakuwa na kiatu. Yesu alikuwa na kiatu? Hakuwa na kiatu. Lakini nyinyi mna viatu vizuri tena vya gharama sana. Kwa nini usiweze kutembea hapa na pale? Yesu hakuwa na baskeli, labda punda, lakini punda amekuja kutumia baadaye na alipewa wakati anaenda kuanza kazi yake, safari yake ya mateso na kuingia kifo. Ninyi mna zaidi ya baskeli, mtakuwa na mapikipiki, mtakuwa na magari.
Yesu alikuwa na vazi moja tu, kanzu moja tu. Ninyi kuanzia leo mtazawadiwa suti nyingi sana, nyingi sana mtazawadiwa. Hizo zitumike katika huduma zenu za kuwachunga kondoo ambao mmekabidhiwa mbele yenu. Hiyo ni safari yenu ya kumtafuta Mungu, ya kumjua Mungu. Mkishamjua mumpende na kumtumikia kidhati, na hatimaye kuunganika naye katika umilele wake. Tumsifu Yesu Kristo.